Sana sana sana, na uko ndani yako. Lazima ujue kuutumia. Lazima ukubali ya kwamba kwa muda mrefu umeishi chini ya kiwango, sio kile ambacho Mungu amekusudia. Binadamu sio kiumbe rahisi kama unavyokichukulia wewe. Kwa taarifa yako, ni ngumu sana kumuua mtu. Nimesemaje? Usichukulie rahisi sana. Ni ngumu sana. Ni ngumu mno, ni ngumu kuangamiza binadamu. Nitakupa ushahidi wa kibiblia kabisa. Mpaka hivi tunavyoongea kuna baadhi ya viumbe vimepotea kabisa duniani, havipo. Vipo kabisa, yani vimepotea. Mfano dinosaur. Huwezi kumuona sasa hivi, tunabakia tu na mabaki yake, tunaonyeshwa alivyokuwa mkubwa na nini. Lakini pia kuna baadhi au watu wa ekolojia wanajua kabisa kwamba kuna baadhi ya viumbe, wadudu, ndege ambao wanapotea. Inabakia tu kwenye historia, kwenye vitabu kulikuwa na ndege fulani wamepotea. Lakini kwa taarifa yako huwezi kummaliza binadamu. Kuna nguvu ya ziada inamlinda. Wamama wanaweza kuwa na ushahidi mkubwa kuliko sisi, hasa katika malezi ya watoto. Unaweza ukamwacha mtoto chumbani na janga likatokea, hata kinachomlinda huwezi kukijua, lakini unashangaa tu mtoto amelindwa kwa namna ya ajabu na anakuwa salama kabisa. Haleluya. Haleluya. Kabisa. Mpaka unashangaa imekuwa kuwaje? Kuna nguvu ya ziada binadamu amepewa na Mungu isiyoonekana inayomlinda binadamu. Mungu atusaidie sana. Ya ziada. Kwa usichukulie rahisi rahisi. Sio rahisi kiasi hicho. Wakati mke wangu ana mimba yake ya kwanza, sijui daktari alikosea, mimi sijui. Lakini mama mmoja ambaye nadhani familia ile inatokea huku huku Mbeya huku, ni familia ya mzee Mwakalinga, yule ambaye alikuwa anaishi Ushindi, alikuwa anasali Ushindi pale Dar es Salaam. Yule mama ni mama ambaye amenilea utotoni. Sasa akaja kunitembelea nyumbani. Yeye ni mkunga, ni mtaalamu, ni msomi katika masuala ya uuguzi. Kuja kunisalimia tu, akacheki lile kadi la mke wangu na nini, na baadaye akamwangalia, akanivuta pembeni. Umeambiwa umpeleke lini hospitali? Nikamtajia, akaniambia sasa sikiliza, siongei na wewe kama mchungaji, naongea na wewe kama mtoto wangu. Nyanyuka, tunapeleka hospitali. Sasa unajua daktari alisema, daktari alisema mama amesema. Kweli kufika hospitali daktari akacheki na sema, lakini kuna nini? Yule mama kwa sababu anafahamika akaongea ongea nao, kufanya ultrasound, mtoto amefungwa na kitovu. Na daktari pale pale asema operation ikafanyika. Wanamtoa mtoto, ameshaanza kujisaidia tumboni. Wataalamu wanaelewa ni kitu cha hatari sana. Lakini cha ajabu tukamuita jina Junior kwa sababu amezaliwa tarehe 4 mwezi wa 6 kama mimi, tarehe 4 mwezi wa 6 saa 11, tumepishana dakika 30 tu. Kwa hiyo ikabidi awe David Junior. Sasa wakati amechukuliwa yuko katika uangalizi wa madaktari. Nataka uone hii nguvu ya Mungu inavyolinda mtu. Yuko kwenye uangalizi wa madaktari, wanaendelea kumtunza. Kama siku mbili baada ile tukio, yule mama akaja tena kumwangalia. Ngoja nimuone mjukuu anaendeleaje. Yeye anaingia kule, hakuna wa kumuuliza kwa sababu mmenielewa. Kwa akaingia straight mpaka walipomtunza mtoto. Kufika akakuta mtoto amepaliwa na mate na manesi wanachati kule. Sasa ni nini hiki? Mko busy mnachati, mnajua mtoto kule anapata shida gani? Akamsaidia yule mtoto. Baada ya hapo ikabidi amchukue mpaka nyumbani kwake. Nataka uone hizi connection jinsi ambavyo binadamu analindwa. Hata wewe hapo wakati unapolala usiku unalindwa. Kuna vitu vinafanyika huvijui. Unalindwa, lakini bado una nguvu ya ajabu iko ndani yako, umeshindwa kuitumia. Neno siwezi lisitokee mdomoni mwako. Yesu mwenyewe anasema yote yawezekana kwake yeye aamini.
Nimewapa mfano kwamba miaka mingi iliyopita wangeambiwa kwamba binadamu ana uwezo wa kutengeneza mashine ambayo itaruka angani ikiwa na uzito wa tani na tani. Mandege yanaruka hapo juu, yamebeba mizigo mizito. Binadamu. Babu aliyekufa miaka 100 iliyopita akiamka leo aone ultrasound inayofanya kazi. Ramli, anamwambia hii ni ramli. Kama mashine tu kanawekwa hapo basi. Hey. Umeumbwa kwa jinsi ya ajabu sana. Ile fungu la Mwanzo sura ya 11 mnalikumbuka eh? Fungu la ngapi tulisoma? 5 la 6. Sala 6 Kiswahili cha kisasa. Anasema hivi, Mwenyezi Mungu akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na wote wana lugha moja. Huu ni mwanzo tu wa yale watakayoyafanya. Umesikia sentence? Huu ni nini? Mwanzo tu wa yale ambayo watayafanya. Anasema lolote wanalokusudia kulifanya watafanikiwa. Unaweza ukaogopa hii sentence inayofuata kama mchungaji amekufuru, lakini isikilize tu, kuna saa utaielewa. Hata Yesu mwenyewe anasema usije ukaweka mvinyo mpya kwenye kiriba cha nini? Cha zamani. Kwa hiyo ukiona hiki nitakachokisema kinapasua kiriba, kiteme, achana nacho. Kuna siku utaikubali. Nguvu ambayo imewekwa ndani ya mtu, Mungu mwenyewe anaiogopa. Si umeona ni ngumu kidogo kuimeza eh? Sikiliza maneno, usije ukasema mchungaji amejitungia. Mwenyezi Mungu akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na wote wana lugha. Huu ni mwanzo tu wa yale watakayoyafanya. Lolote watakalokusudia kulifanya watafanikiwa. Hatua aliyochukua ni nini? Ni kuwachanganya nini? Lugha. Sasa utaniuliza, huyu Mungu mwenye uwezo kiasi hiki, iko hivi, alipomuumba mtu, niliwaambia hivi, tumbo la mwanamke ni kana kwamba Mungu alitengeneza ile tumbo la uzazi, ni kana kwamba alitengeneza kwa ajili yake yeye mwenyewe, maana alijua atakuja kuzaliwa. Kwa wakati anamuumba mtu, ni kana kwamba Mungu alimalizia ufundi wake wapi? Yaani Mungu angeulizwa, una ulichobakisha kwa mtu? Anasema sijabakisha chochote. Ufundi wangu wote umeishia hapo. Kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui, mwili wako unaweza kudetect wenyewe joto limepanda au limeshuka, na una regulate wenyewe joto. Hujanielewa. Umewahi kusikia mama mwenye mimba ambaye anatafuta AC au feni kwa ajili ya kumpulizia mtoto tumboni? Uliwahi kusikia mtoto anasweti tumboni? Mshike mkono jirani yako, mwambie tafakari hilo nalo. Mfumo wenyewe unajitengeneza. Mama huko atalia na joto, ataanza kujifanyia hivi namna hii atulie, lakini mtoto kule ndani hakuna katoto kanalia tumboni kanatafuta AC wala kupepewa, hapana. Ila kakitoka nje tu, mfumo wa mwili utaregulate wenyewe. Jasho ni mfumo automatic wa mwili kuregulate joto. Mfumo wenyewe unatoa maji, umeyaita jasho lakini ni maji, na yakitoka nje yanapoa, yanapoza yenyewe. Daudi kwa kujua biology, msijidai kwamba nyinyi ni wasomi wa biology kuliko wasomi wa Biblia. Daudi amesoma biology. Waislamu hawamtambui Daudi kama mfalme, wanamuita Nabii Daudi. Maana vitu alivyoandika ni vizito, alivyo study biology ya mtoto, anavyokaa tumboni mpaka anatoka nje. Mwisho Daudi akahitimisha, umeniumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Haleluya. Sasa huu ufahamu ambao tunausema hapa tutumie katika wema. Fuatilia somo ambalo nimefundisha siku ya Jumatano, ni jana katika maombi ya Jumatano jana, ambao tunaelezea jinsi Mungu alivyotumba, nikaelezea habari ya positive na negative. Positive na negative ni vitu ambavyo ni muhimu viwepo kwenye maisha ili maisha yaende. Ila ukishindwa kubalance inaleta madhara. Tuko sawa sawa mpaka hapo eh? Ukachukua waya wa umeme positive na negative, ukajua kubalansisha, unapata umeme kama tunaoona hapa. Tunaongea kupitia umeme. Hii ni nguvu ya umeme ambayo tunaitumia hapa. Lakini ukitumia vibaya umeme huo huo unakupiga shoti, unakufa. Kama unaanza kunielewa nipungie mkono sasa.
Jifunze kutumia formula za maisha kama Ibrahim takavyoziona ili uweze kusonga mbele. Baiskeli unavyoiona mtu anaendesha baiskeli, anatumia formula, kanuni ya gravity force, nguvu ya mvutano, lakini ameitumia vizuri. Nguvu ya mvutano hiyo hiyo kutumia vibaya inapasua yai. Ukiliachia yai linapasuka. Nguvu hiyo hiyo ukitumia vizuri inapasua nazi ili tule. Usilalamike juu ya watu wanaokushambulia na kukukosoa. Wanaokushambulia na kukosoa wakuongezee nguvu ya kusonga mbele zaidi. Tumia vizuri negative energy zao kuzalisha kitu kizuri. Haleluya. Mungu akusaidie ili ingie kwenye akili yako. Kwa taarifa yako, yeyote asiyekosolewa ni dalili kwamba hafanyi chochote. Kwa kama wewe unaishi maisha ambayo hakuna mtu anayekukosoa, hakuna mtu anayekusema, hiyo ni dalili hufanyi chochote. Kwa huleti tofauti kwenye jamii. Ai. Tubadilike. Sema hawa jamaa waangalie tu hivi hivi. Shetani anatumia formula ya umoja na Mungu anatumia formula ya umoja. Zote zinatumika pande zote. Wachawi wana umoja wao, wana vikao vyao, wana kanuni zao. Hakuna taasisi inayoendeshwa bila kanuni. Na ukitaka uendeshe taasisi bila kanuni, mpaka ndoa yako itakushinda. Maana kwenye nyumba yako lazima uwe na kanuni. Mungu atusaidie sana. Sasa sikia hii. Isaya 45 fungu la 18. Maana Bwana aliziumba mbingu, asema hivi, yeye ni Mungu, ndiye aliyeumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara. Hakuiumba ukiwa, aliumba ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ana mpango wa kufuta binadamu duniani atakayetoboa. Akijaribu kuwafuta atafutwa yeye. Najua kuna mikakati mingi wanafanya kupunguza idadi ya watu, wameshafanya sana lakini bado haifanikiwi. Hata COVID imekuja lakini haikumaliza watu. Majanga yanakuja hayamalizi watu, bado watabaki pale pale. Tena wakatabiria Afrika kabisa kwamba Afrika ndio watakufa wengi sana, maana hata hospitali hawana za kutosha, vifaa vya kupumua tulikuwa na vichache. Mungu akawatazama akasema, mngejua kwa umaskini wao hawanywi chai sana, na kutokunywa chai sana kunaongeza kinga. Nyie huku kila kitu ni processed, mnakula hiki ni processed. Unajua zile nchi ukizitembelea unaweza ukakaa bila kupika, maana kila kitu kipo. Na hisi hivi karibuni huenda wakavumbua hata ugali wa kutunzwa kwenye friji, ili tu ukija unapasha unasonga mbele. Lakini kumbe maisha yetu tunaona ovyo ovyo haya haya, kumbe yana faida zake. Saa nyingine naangalia watu wanaoenda gym, si walaumu, nenda gym kabisa. Nenda akafanya mazoezi. Mazoezi ni kitu muhimu na mimi na promote mazoezi, ila tu ninawaza, unaendaje kunyanyua vyuma ambavyo ukitoka pale hulipwi hata shilingi, wewe ndiye unayelipa? Kwa nini usiende kunyanyua jembe ambalo ukinyanyua baadaye utavuna mavuno? Kwa zoezi umefanya na hela zimeingia. Nawaza tu, ni mawazo yangu tu, kama nimekukwaza umelipia gym basi ni mawazo ya, yaani nawaza tu hivi. Juzi nilikuwa kule nyumbani, mzee wangu wa afya yake ilikuwa sio nzuri, miguu ikawa imejaa hivi, ananiambia unaona bwana, miguu imejaa. Nikamwambia mzee, ni simple, miguu unaona imejaa, hakuna dawa, nenda shamba, ukirudi imetulia. Sasa ndio hivyo. Nikamwambia nenda uone. Akaenda shamba, amerudi, anasema unaona imeshuka. Akaniambia hii ni formula gani? Nikamwambia ni formula rahisi tu, maji yanatiririka kwenda kwenye miguu. Unapofanya mazoezi, umetembea, unashughulisha mwili. Mwili unataka haya maji, unatumia. Haitaki upate PhD ndipo uijue hii. Ni simple. Umeambia na dokta fanya mazoezi, lima. Lima bustani. Tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu sana. Hii dunia lazima watu wawepo.
Hakuna anayeweza kuwafuta binadamu mpaka mwenyewe aseme. Watasema mwisho wa dunia itakuwa hivi. Kama hajatamka Mungu, relax. Tulia kabisa, usiwe na tabu. Baraka za Ibrahim. Kama unapenda kuandika, andika baraka za Ibrahim maishani mwako. Unaweza ukaandika sentensi hii kama kichwa kikuu, baraka za Ibrahim maishani mwako, ili uweze kuzipata baraka za Ibrahim. Tumesoma hili fungu letu ambalo ndio fungu letu kuu hapa vizuri kabisa. Sijui mmelikariri kichwani, lakini ngoja twende tu kwa kumbukumbu. Agano lake analifanya na Ibrahim na wazao wake na wazao wa wazao wake, si ndio hivyo eh? Sasa utaniuliza mimi ambaye niko hapa Mbeya nahusikaje na baraka za Ibrahim wakati unaitwa Mwakasweswe, unaitwa Mwakalinga, Mwakibinga? Wewe unahusikaje na baraka za Ibrahim? Zinakuhusu namna gani? Wakristo wengi wameukubali Ukristo, lakini hawajajua kazi ya Kristo. Kuna tofauti tu ya kujiita Mkristo na kuelewa Kristo amekuja kufanya nini. Vitu vile tofauti kabisa. Yaani kuna mtu atakuuliza kwa nini wewe ni Mkristo, anakuambia tumeikuta hii dini yetu, tumezaliwa humo humo. Na ni kweli kabisa. Kama unafuata dini yako kwa sababu umezaliwa humo, wewe umejiunga tu katika chama cha kijamii kama cha kufa na kuzikana. Lazima upige hatua ya ziada, ujiulize, kwa nini mimi ni Mkristo na sio Mhindu? Nini cha ziada hapa? Mi sishangai sasa hivi Ulaya inakamatwa sana na Uislamu kwa sababu Ukristo umeshindwa kutoa majibu kwa watu. Tatizo sio Ukristo, tatizo ni wafuasi. Nadhani ni Mahatma Gandhi kama sijakosea, huyu wa India, anasema kama Wakristo wangeishi kama Kristo alivyoishi ningejiunga na Ukristo. Lakini akisoma Kristo alivyoishi, akija kuangalia Wakristo ni vitu viwili tofauti kabisa. Kuna mzungu mmoja nimembatiza hapo kanisa la Ukonga kwenye ile program tulifanya pale ya kuzindua, pastor nadhani ulikuwepo kwenye program. Yule bwana tunaongea sana, juzi juzi amekuja pia, nikawa namuuliza. Ananiambia mchungaji, hii kitu msichukulie simple. Uislamu unachukua Ulaya. Nikamwambia sababu ni nini? Hebu niambie leo. Ongea bila kuogopa, unaongea na pastor, ongea fact ili tujue na huko Afrika tunafanyaje. Anasema cha kwanza kabisa, kwa sababu kule Ukristo wanautambua kama kanisa moja. Nikisema kanisa moja mnanielewa eh? Yaani ni Katoliki. Kwa hiyo wewe uwe Msabato, uwe Mluteri, uwe Anglican, uwe nani, wote mmeingizwa kwenye kapu moja. Kwa hiyo pale huwezi kusema mimi ni TAG. Wanakuambia hatujui TAG. Sisi tunajua wote ni Wakristo. Kabisa. Sasa tumewakosea nini? Akasema cha kwanza, walevi wakubwa ni Wakristo. Wacheza kamari wakubwa ni Wakristo Ulaya. Kwa hiyo watu wamejaribu kutafuta majibu ya maisha wamekosa. Mwisho Uislamu unawajia na majibu. Leo asubuhi rafiki yangu mmoja kanitumia mtu mmoja ambaye ametoka Ukristo ameingia kwenye Uislamu. Mzungu mmoja. Yule mzungu anasema nilikuwa naogopa kufa, maisha sina raha nayo, nikakuta Malcolm X katika vitabu vyake ameandika hivi ya kwamba Uislamu unatoa suluhisho la maisha na kuondoa hofu ya kifo. Anasema nilipoona ile nikasema ha, nitafute Uislamu. Anasema nilipoona hilo nikabadilika kutoka Ukristo kwenda Uislamu. Na mimi niwaulizeni Wakristo mliokaa hapa, ni kweli Ukristo hautoi suluhisho la kifo? Lakini tumeshindwa kulitoa hilo suluhisho. Na huwezi kutoa kitu ambacho huna. Ina maana hata we mwenyewe hujaelewa, ndio maana huwezi kudeliver, huwezi kutoa maana we mwenyewe huna. Katika manabii wote waliotokea duniani humu, ni mmoja pekee ambaye alikufa na akafufuka, Yesu Kristo. Kuzaliwa kwake ilikuwa ni tishio duniani. Wewe umezaliwa hata hakuna anayejua umezaliwa, tumekuja kukuona tu baadaye. Si ni kweli kabisa? Lakini ile ndume kuanzia mimba ni mgogoro. Na msije mkashangaa kuna vitoto vikizaliwa inakuwa fujo.
Kuna baadhi, mmoja nilikutana naye kabisa, mama yake ananisimulia, sema mchungaji, usimuone huyu mtoto, nilijaribu kutoa mimba mara 4 ikagoma. Anasema nimekunywa dawa imegoma, nikanywa tena ikagoma. Ehe, ikawaje? Anasema nikaenda dokta akachokonoa akaniambia hamna kitu hapa. Anasema lakini baada ya hapo iko pale pale. Mwisho nikasema sifi. Sasa nikwambie huyo mtoto ni wa aina gani? Huyo mtoto ni surgeon, ni daktari wa kufanya upasuaji super. Nikamwambia ulikuwa unapoteza kitu hapa. Mungu akasema nimegoma. Mwenyewe anasema kalikataa kufa aka. Yesu mimba tu, mimba tu, mgogoro. Wavulana mnaonisikiliza hapa, ni nani atakayekubali maneno yafuatayo? Mchumba wako mmekuwa na uchumba wa Kikristo mzuri, hamjagusana, mtakatifu, hata mkitaka kuongea inabidi shemasi. Kizazi hiki. Ndio maana hata kuna saa wazazi mimi siwaelewagi, wazazi mtanisamehe hapa. Anakuja binti yako anakwambia nahitaji kuolewa, unampiga mkwara, unamwambia hakuna, haiwezekani mpaka upate kazi kwanza. Amekuheshimu. Acha huo mkwara wako mpaka waje wakuambie amevuka vikwazo vingapi, hujui. Shukuru Mungu, sema umekuja kuniambia. Fuateni utaratibu wa kanisa haraka, maana ukiendelea kubisha mvulana yupi atakayeelewa maneno ya Mariamu? Kwa utakatifu wote Yusufu aliokuwa nao, hajamgusa yule mama. Hata kuongea kwa nimwambia shemasi lazima awepo. Niliona picha moja wa watu wanasalimiana namna hii, mvulana yuko kule, msichana yuko huku, alafu wanasalimiana hivi. Sasa caption sasa wakaandika, kabla ya shetani kuingia kwenye makanisa. Sasa ona shetani alivyoingia makanisani. Sasa salamu za wavulana na wasichana, hagi la nguvu la dakika 3. Umemtii Mungu, alafu unakuta mchumba wako ana mimba, unamuuliza imekuwa kwaje? Maana mimi nilikubaliana na wewe hakuna mpaka tuingie kwenye ndoa. Anakuambia yaliyotokea ni haya. Nisimulie. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alifanya fanyaje? Nilikuwa tu naosha vyombo. Inaingia akilini hiyo kweli? Haingii akilini. Yusufu akasema hapa nimefungwa kamba, ngoja nimwache lakini kwa siri. Unaona huyu jamaa alivyokuwa mwadilifu eh? Anamwacha lakini kwa nini? Kwa siri. Maana yake sitaki kumchafua. Vijana wa leo utaona status. Na hizi status huwa ukizisoma jua kimeumana. Ukiona tu katuma status mtatukuta pale pale. Elewa kuna kitu hapo. Wewe subiria ya kesho yake. Ukijumlisha zote utapata sentensi ya kutosha. Maana kesho ataposti nyingine. Naona haikuwa mpango wa Mungu. Subiri, usiwe na haraka. Anayepiga mluzi ataimba tu. Yesu anazaliwa, vyumba vimejaa vyote. Siku ile kama yule jamaa angejua kwamba ile mimba ilikuwa ni ya muumbaji wa ulimwengu. Na nielewa vizuri hapa eh? Amekuja katika mwili, angemtafutia chumba super. Ila akicheki kiatu cha Yusufu katambuga. Akimcheki Mariamu, unajua kuna mama mjamzito lakini afya yake mgogoro. Nguo tu nasema huyu hana nini? Sasa hivi hata za cha kulipia wanacho kweli? Wanatheolojia wanasema lile neno vyumba vimejaa si kweli, havikujaa, ila ilikuwa ni high season. Wateja ni wengi, hata rate imefanya nini? Imepanda. Nawaza napoteza hela hapa. Sasa hakuna, vyumba vimejaa. Ila anatoka, huruma ikamshika. Samahani mzee, samahani, nimeona mke wako nimemhurumia sana. Tukiwapa sehemu ambapo wanapaki magari. Najua kuna mtu ananitazama, pastor, mbona unapindisha Biblia?
Tatizo wewe unaisoma Biblia na kuacha kwenye muktadha ule ule. Leta sasa application ya sasa. Ukisikia sehemu ya kulisha ng'ombe, sio hii unayosema ni wanyama, ni sehemu ya kulishia wanyama. Maana yake ni nini? Ni sehemu ya kupaki magari ya wageni waliolala pale. Wakati ule wanatumia wanyama kusafiria. Kwa hiyo tuna kaeneo kako hapo, farasi wanakaa hapo, punda wanakaa hapo. Je, tukikupa hapo, unajua kuna mtu anakupa kitu kibaya ili useme hapana, ili kuondoa lawama. Ili akiondoka sema nilimpa hata sehemu. Kuna watu usije ukawajaribu. Ile ukibipu tu anakupigia sema hapo hapo ananitosha, hapo hapo. Pale anazaliwa kule wapiga ramli. Usiwe na haraka sana. Nimesema wapiga nini? Biblia yako imewaita mamajusi. Nenda kaangalie lugha ya Kiingereza wanaitwa magis. Endelea kudadavua hilo neno, ni magicians. Wa Mungu wameshindwa kumuona, wachawi wameona. Jamaa kupiga ramli zao sasa, kuna ndume imezaliwa. Kila tukijaribu kumulika nyota yake inagoma, inapasua skrini. Sasa twende tukamuone. Wakachukua uvumba, mnakumbuka vizuri eh? Na kitu gani tena? Na kitu gani tena? Na dhahabu. Mnakumbuka vizuri eh? Kasome kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili. Ellen White anasema inapofika kwenye hatua ya sadaka na ujenzi wa nyumba ya Mungu, Mungu atawaita mpaka wapagani kuleta sadaka kwa ajili ya kazi yake. Jamaa aliyomuona tu pale pale wakasujudu. Uone malaika anafanya kazi usiku, nao wakatokewa na malaika. Huyu ni mtoto complicated. Jamaa anapanga kumuua yule mtawala wa Kirumi. Huku anatoka sema msirudie njia hiyo hiyo tena. Kizazi cha leo ndicho tu kimebadilika, sijui kikoje, kina posti mimba kwenye Instagram. Mmewahi kuona hivyo vitu eh? Tena wanashika kabisa hivi. Mariamu angeposti sijui ingekuwaje. Yesu sio wa kawaida. Huyu bwana anapoongelea anasema nimeona Ukristo haunipi majibu kuhusiana na kifo. Nikasema light angelijua ni Ukristo pekee unamilikiwa na mfalme wa wafalme, ambaye kama makaburi yangeliruhusiwa kuongea yangesema huwa nimekuwa nikipokea wafu, ila huyu aliyekuja awamu hii nasubiria Jumapili ifike haraka sana nimtapike. Si ajabu alfajiri na mapema huenda kaburi ilikuwa inasubiri, jamani simumtoe tu. Hujanielewa. Umewahi kula chakula mpaka unatamani pakuche haraka? Huyo ndiye ametupa ustahili ili tuweze kustahili kuwa watoto wa Ibrahim kwa njia ya imani. Haleluya. Huyo ndiye aliyetubadilisha ubini wetu, tukatoka kwenye ubini ule wa kawaida tukaingia kwenye ubini wa Ibrahim. Andika ili fungu tu kwa haraka haraka kidogo, utasoma vizuri baadaye. Mwanzo 28 fungu la 4 utausoma baadaye. Wewe andika tu nikusomee, nataka tuende kwa spidi kubwa ili uweze kupata vizuri dondoo zote. Wakati walivyokuwa wanabarikiana zama hizo, moja ya baraka ambayo ilikuwa inatamkwa ni hii, 28:4 Mwanzo. Akupe mbaraka wa Ibrahim wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kurithi nchi ya kusafiri kwako. Ndio maana ile siku ambayo tunafunga, mwenyekiti wa ATAPE, siku ambayo tunafunga mkutano huu, tukifunga mkutano huu itakuwa ni siku gani? Jumamosi? Au Jumapili? Sabato eh? Tutafanya maombi hapa ya kila atakayeondoka hapa aondoke na baraka za Ibrahim. Sasa lakini huyu aliambiwa baraka za Ibrahim, mbona kama vile sio sisi hapa? Mbona kama vile sio? Andika Wagalatia 3. Wagalatia 3. Wagalatia 3 fungu la 4 utasoma mpaka fungu la 9. Sikiza maneno haya. Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure, ikiwa ni bure kweli. Yaani kuna vitu nisikilize hapa.
Kuna mateso ambayo umeyapitia, hata malaika wanatazama, wanasema asingepaswa kuteseka hivi. Maana kuna baraka Ibrahimu, lakini hajajua namna ya kuipata. Asingepaswa kuteseka namna hii. Mmepatwa na mateso namna hii bure bure kweli. Fungu la 5. Basi yeye awapae roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Fungu la 6. Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Fungu la 7. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Haleluya. Fungu la 8. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote, mataifa mangapi? Yote watabarikiwa. Fungu la 9. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Ondoa mashaka. Nimewambieni hapa kwenye kipindi kile kwamba usisubirie kila kitu kiwe clear ndipo uanze kutembea. Hapana, hatuendi hivyo. Patriarchs and Prophets, kile kitabu chetu kile, kwenye kichwa kinachosema A Crossing Jordan au Crossing Jordan, nenda ukaiangalie vizuri. Anasema Mungu alitarajia watu wake watembee kwa imani, lakini wakahitaji kutembea kwa kuona. Hicho ndicho kitu ambacho kinatumaliza. Kuna mnyama mmoja ambaye anaitwa swala. Waswahili mtanisaidia kama nimekosea tafsiri hapa, mtanisaidia vizuri. Ni yule ambaye impala, si ndio swala? Nimepatia vizuri. Swala ana uwezo mkubwa wa kuruka kwenda hivi kutoka hapa nilipo, anaweza akaruka mpaka hapo kwenye piano ilipo hapo. Tukadirie hizi ni kama mita ngapi? Mita 15 hivi, 10 kutoka hapa nilipo hadi hapo kwenye hiyo piano hapo, 10 zinafika? Zinafika na kuzidi kidogo, lakini hawezi kuruka mpaka hapa nilipo mimi. Ilibidi wamchunguze. Sababu ni nini? Sababu ni hii, ni kwa sababu hataki kuruka endapo hajui kilichoko. Wawekezaji wote waliofanikiwa ni risk takers. Ni watu ambao wanasema sasa ngoja niweke, ikitoboa sawa, ikishindikana nitakuwa nimejifunza. Kwa taarifa yako, kwa mtoto wa Mungu yeyote katika uwekezaji na maendeleo, hakuna kitu kinaitwa hasara. Sisi hatuingii hasara. Unachokiita hasara ni ada umelipa, kuna kitu kipya umejifunza. Hakuna hasara. Sisi hatuingii nini? Hasara, ila tunajifunza. Kama kuna mtu ulimpa hela akapotea nazo, hiyo sio hasara, ni ada umelipa ili ujifunze. Usiamini binadamu ovyo. Wewe unamzidi Nabii Yeremia. Yeremia alikuwa ananunua shamba. Nenda kasome historia ya Yeremia. Yeremia mtumishi wa Mungu kabisa, ananunua shamba lakini anasema tuandikishane document. Na zikaandikwa na zikatunzwa. Wewe unadanganywa na mtu, tuaminiane tu. Wanasheria wamewekwa ili nini? Andikishana document kabisa. Tena epuka watu wanaokuja kukukopa, anasingizia tuombe kwanza. Mtumishi wa Mungu nina neno, sema hebu tuombe kwanza. Wasanii, njoo kwenye malipo. We, nina dili yangu moja ikitiki hiyo. Na kuna wengine wanafikiri wanaongozwa na roho la kukopa. Kuna roho la kukopa. Anajua kukupiga sound, utamkopesha tu. Yaani hajakulipa ile nyingine, lakini utamkopesha na hii nyingine. Hey. Moja ya kanuni ya Wayahudi ambao Rabbi Daniel ameiandika, nimeikuta pia kwa Ellen White, nilikuwa namuonyesha mchungaji wakati wa mchana hapo. Anasema Myahudi hakopi deni jipya endapo hajalipa deni lililopita. Hiyo ni moja. Kanuni nyingine iko hivi, anasema Myahudi hakopi kabla hajajiridhisha ya kwamba kuna ulazima wa kukopa.
Ngoja nikuchokoze akili yako ili ujilaumu, alafu baadaye uchukue hatua. Unakopa ili ununue furniture. Eh? Na kuna wengine wako hapa alikopa akanunua meza. Meza inazalisha nini? Kuna liability na nini jamani? Na asset. Meza, nimekopa ili ninunue kochi. Linaingiza nini baada ya hapo? Utaendelea kukaa kwenye hilo kochi na wewe utaendelea kulipa mpaka interest. Kanuni nyingine hawa jamaa ambao wamenichukua kwa Ibrahimu, utaikuta kwa Ibrahimu pia ipo hiyo kanuni. Myahudi hana chanzo kimoja cha mapato. Na wameitoa kwenye kitabu cha Mhubiri, anasema tupa mbegu zako msoni pa nchi, maana hujui ipi itakayofanya nini. Hey. Hey, sikia, kama itakukwaza hii, nenda ukajikwazue mwenyewe kwa kusoma maandiko vizuri. Iko hivi, kama mpaka hivi tunavyoongea, chanzo chako cha kipato ni mshahara tu, unarithisha umaskini kwa familia yako, mpaka vitukuu vitakuwa maskini. Ndio maana ukitikiswa tu kidogo na bosi wako unamwabudu kama Mungu. Inatakiwa ifikie level anakutishia kufukuza kazi, unamwambia tu simple, nafanya kazi hii kama interest. Kuna jamaa wangu anaitwa MC Madevu, ni kati ya macomedian. Anasema Mhaya ukimfukuza kazi anakuambia kwa hiyo unataka kuua shirika. Mimi najua kuna ndume moja Dar es Salaam hapo, rafiki yangu alifukuzwa kazi simple. Hakubegi begi, hakuombaomba, oh nihurumie, ni simple. Ameandikiwa barua akaambia asante, ndume ikaondoka. Baada ya wiki 3 anamwandikia barua, rudi. Vitu vimesimama, haviendi. Sio kwa sababu ni mchawi, ni mchapakazi na hategemei ile kazi. Mwisho akasema rudi rudi, mambo hayaendi hapa, rudi rudi. Wewe unafikia tu mpaka unampigia magoti binadamu, naomba tu nihurumie. Utampigia magoti binadamu kwa sababu chanzo chako cha uchumi ni kimoja. Kwa ukikiziba hiki unasikia kufa. Inatakiwa ufikie hatua umelala usingizi, unaingiza hela huku umelala. Yaani umelala usingizi, kuna kitu kinaingiza hela. Da. Da. Ndugu yangu hapa ameongea kuhusu kufuga kuku, vitu simple. Anza na vitu rahisi. Kuku umeshindwa kufuga kuku. Sasa tukusaidieje kama kuku tu umeshindwa? Akina mama, kweli na akili zako zote, wewe mama unanisikiza, na akili zako zote, una bustani nzuri ya maua nyumbani, unaweka maji vizuri, unaweka na mbolea. Akili yako mama kweli imefikia hapo mwisho kabisa, na unatoka unaenda kununua mboga. Kwa nini haya madumu uliopanda maua usiyageuze ukaweka sukuma wiki? Kama shida yako ni rangi, si unajua kuna nyanya chungu zinatoa pia maua mazuri tu. Weka hapo angalau tujue kuna nyanya chungu, kuna hiki, kuna kile, kuna cauliflower, kuna broccoli. Weka hapo nyumbani, viangalie, ambavyo ukikiwekea maji, ukiweka na mbolea, utakuja kuvuna, utakula. Hayo maua umewahi kupika mboga lini? Usisubirie kila kitu kiwe clear ndipo uwaze. Mimi mwenyewe hapa ukiniuliza, mchungaji unafundisha haya yote hapo, we ni practical, ni practical hiki ninachokuambia. Siongei tu story za barabarani. Kama unaita hasara, kuna vitu nikusimulia mpaka utakuwa shocked kwamba hivi ulipoteza hela kiasi hicho. Nilipoteza na nilitulia kabisa. Siruhusu msongo kwenye maisha yangu kwa sababu moja. Kila kitu duniani lazima kina riski zake. Hata mimi nilifuga mbuzi wakafa. Lakini ibidi nijiulize kwa nini wafe? Lazima ujiongeze. Hata hivyo kuna kitu mimi siamini duniani kabisa, na wewe Mungu akusaidie usikiamini. Siamini kwamba kuna kitu kinaitwa mshahara mdogo. Mshahara mdogo ni mtazamo. Kwa sababu Kama hubadilishi mtazamo, hata upewe milioni 20 kwa mwezi hazitoshi. Kuna mwalimu wa diploma na kuna mwalimu ambaye anapata mshahara mdogo kabisa, lakini amewekeza. Hamjawahi kuona kuna mtu ambaye ni mlinzi wa getini, anamfungulia bosi geti, lakini huyu mlinzi amejenga nyumba, lakini bosi wake hajajenga nyumba bado, anakula maisha tu, mlinzi kabisa. Issue ni mtazamo. Badilisha mtazamo, take risk. Mungu atusaidie sana. Na usiogope, acha woga. Oh, sasa hii itakuwaje? Kuna majibu mengine utayapata humo humo. Nampenda sana Daudi, si mnajua eh? Ile ndume naisoma mimi simalizi. Anaenda kumpiga Goliati, hana maswali mengi. Yeye ni simple tu. Anasema Mungu aliyeniokoa kwa wale simba wale na dubu ndiye atakayeniokoa hapa. Mna habari ka jamaa kalienda hata hakana kisu. Eh? Yaani kameshamuua ndipo anawaza inatakiwa akatwe kichwa. Mwisho ikabidi atumie upanga ule ule. Kuna vitu vingine utajifunza, kanuni za kibiashara nyingine utajifunza kwenye biashara humo humo. Mungu atusaidie sana. Anasema walio wa imani hao ndio wana wa nani? Wa Ibrahim. Hey, baraka za Ibrahim. Ibrahimu alikuwa na vitu gani? Kama unapenda kuandika unaweza ukaandika hii. Mwanzo 13 fungu la 2. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana wa mifugo. Tajiri sana wa nini? Tofautisha kati ya kuwa na kuku na kuishi na kuku. Tofautisha kati ya kuwa na mbuzi na kuishi na mbuzi. Wewe ambao unaongelea mbuzi 10, 15, unaishi na mbuzi. Hujafikia level ya kufuga mbuzi bado. Yaani unaishi na mbuzi. Alafu kwa fedha na kwa dhahabu. Ukisikia fedha hapa inatajwa, sio fedha hii shilingi. Ni madini. Ni aina ya madini. Alafu na dhahabu. Maana yake ni nini? Alikuwa na vitu ambavyo pakitokea dharura yoyote anaweza kukitoa ili kiweze kuondoa hiyo dharura. Yaani wapo nikuuliza ghafla sasa hivi pop ikatokea dharura kwako ya mtu kufanyiwa operation ya milioni 10, unafanyaje? Siku na ile kauli ya kusema mrudisheni wapi? Nyumbani. Pastor Mtenzi. Anasema mrudisheni, sasa tutafanyaje? Mrudisheni. Maana hata ukichangisha ukoo mzima haifiki. Hivi mna habari kuna watu wanakufa sio kwamba walikosa matibabu ila pesa. Mimi ni mdau mkubwa sana ambaye napiga kelele kila ninapoona watu kama nyie. Nasema hivi, jiongezeni, kateni bima ya afya. Tena ingeliwezekana hapa kwenye hata hapa kama hii tungeleta mtu apresenti hapa kuhusu bima ya afya. Bima ya afya inalipa. Utaelewa siku tukio limetokea, bili inakuja milioni 15. Ndipo unaanza kuwaza. Sema, lakini kama una bima tutakusaidia. Na bima ya afya sio pesa nyingi, ni simple, kuna vifurushi vingi sana. Sijui, hii nasema tu kwa ajili ya kufundishia. Sijui, wataalamu wataniambia zaidi. NSSF walikuwa wanatoa bima ya afya wakati fulani kwa wachangiaji wa hiari 25,000 kwa mwezi. Haina maana kwamba ukiwa na bima ya afya unatangaza kwamba magonjwa yaje. Yatakuja hata kama hujayaita. Tuko kwenye dunia ya dhambi hii. Jiongeze. Wekeza kwenye vitu ambavyo vinakwenda kukuongeza. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa, sijua kwenye mapresenter waliosimama, lakini kuna kitu kinaitwa UTT. Umewahi kukisikia kile? Wekeza humo, wekeza, wekeza. Wameanzia mifuko mingi. Moja ya principle ya Wayahudi ni hii. Wanasema anawekeza katika mradi ambao anajua unaweza kuleta kipato hata miaka 10 inayokuja mbele. Alafu hana stress. Samahani sana kama sentensi itakukwaza. Kuna watu walikuwa na maisha mazuri wakati wanafanya kazi. Dry cleaner. Linafuliwa na sabuni ya kawaida ya mbuni. Likifuliwa tu na sabuni ya kawaida linaanza kukunjamana huku. Likunjamana ukienda kanisani sasa watu wanakuangalia, unahisi wanaangalia koti lako. Stress tayari.
Bahati mbaya sana hatujiandai kustaafu. Siwezi kumsahau mchungaji Yona Salehe wa kule Lushoto. Ni mzee, alikuwa mzee sana. Nimeenda pale wakati ndo nakuja kufanya kazi Morogoro kwa mara ya kwanza, akaniambia unaenda kufanya kazi yeye. Akaniambia siku ukiandikwa barua ya kazini, jiandae kustaafu day one. Umenielewa lakini? Yaani unaandikiwa tu barua sasa hivi, jiandae kufanya nini? Kustaafu. Wale ambao mmesikia maneno haya mapema sana, msikie hili kabla sijafunga kipindi. Dakika za mwisho za kustaafu kwako hazitoshi kufanya maandalizi, usijidanganye. Hata kama upewe mamilioni mangapi, kama huna uzoefu wa biashara, utapewa kiinua mgongo na utakimaliza. Kwanza kwa taarifa yako, wanakiita kiinua mgongo. Maana yake mgongo umefanya nini? Ile kitu ni retirement. Retirement ni maneno mawili yaliyochangamana. Wale waliosoma hii lugha form 6 na form 5 mnakumbuka kuna kitu tunakiita suffix na prefix. Retirement, yani tired, yani umechoka na kuchokeana. Kwa mwisho anasema tumpe kiinua nini? Mgongo. Na huna uzoefu na biashara, kinakwisha. Mzee mmoja alinunua trekta na kiinua mgongo, kwisha habari yake. Kwisha. Anzisha miradi mapema, uwe na uzoefu wa kuisimamia. Kufeli ni kawaida, tuko sawa sawa? Jaribu tena na tena mpaka uimaste. Ukiweza kufanya hili, kuna siku utamshukuru Mungu kwa hii sentence. Siku ukistaafu, miradi yako yote ukikusanya kipato chake inalingana na mshahara uliokuwa unaupata. Ubongo wako utakuonyesha kama vile maisha yako sawa sawa tu. Fungu la 6 katika Mwanzo sura ya 13. Baada ya hapo tunaingia kwenye maombi. Zile baraka za Ibrahimu. Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja, yeye na Lutu. Nchi haikuwatosha. Lakini mwisho ambako ndo nitaanzia tena kesho hapo, nitakanyagia hapo na kuendelea. Popote Ibrahimu alipokanyaga alikuwa ni mtu wa ibada. Haleluya. Alikuwa ni mtu wa nini? Popote alikuwa ni mtu wa ibada. Mwanzo 13:3. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwa hema yake kwanza kati ya Ai na Betheli. Fungu la 4. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, naye Abrahamu akaliita jina la Bwana hapo. Kuanzia kesho tutaanza kujifunza namna ya kufanya ibada katika uwekezaji wako. Haleluya. Ibada inalinda mali. Naomba msimame. Ukiona Ibrahimu amefanikiwa, haikuwa lele mama, kuna hatua alizingatia. Na wewe lazima kuna kanuni uzizingatie. Haleluya. Kabla ya kuomba, wale marafiki zetu wote kutokea madhehebu mengine ambao wako hapa, naomba nione mikono yenu. Kwa sababu ya muda sitawaita hapa mbele, lakini tutafanya utaratibu wa kuwapatia zawadi. Nyoosha mkono, nyoosha mkono, nyoosha mkono. Asante sana. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Kwa nini msisogee hapa karibu na hii meza hapa ili tuwape zawadi kwa urahisi zaidi? Sogea kwenye hii meza hapa kwa mtu mwenye kamera hapa. Naomba tu mwasaidie kwa uharaka zaidi kwenye hii meza hii hapa. Asante sana. Asante sana. Mwenyekiti wa field pamoja na mwenyekiti wa ATAPE Taifa wako hapo, wapatie zawadi ndugu zetu hawa hapo na kuwashika mkono. Tunawapa zawadi ya kitabu kinaitwa Pambano Kuu. Ni kitabu ambacho kime Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Tunapoingia kwenye maombi sasa, mwambie Bwana afungue fikra zako, uelewe kupitia Kristo